Mtazamaji, maandamano hayo ya wanahabari yanatarajiwa na mtazamaji kama na moja kwa moja mtazamaji, kama unavyo na kwenye kiwambo cha runinga yako, hawa ni wanahabari kutoka kaunti ya Kakamega kutoka vituo mbalimbali vya habari pia wakiandamana hii leo mtazamaji, kuwasilisha maombi yao kwa vyombo vya dola kuhusiana na jinsi walivyokandamizwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z. Mtazamaji, ikiwa ni kaunti ya Kakamega, wanahabari wanazuru maeneo tofauti kupaza sauti yao jinsi wanahabari wanafaa kushughulikiwa au kulindwa na maafisa wa polisi hususan wakati wa maandamano ambayo huendelezwa hapa nchini Kenya na Wakenya au miungano tofauti tofauti. Inasemekana kwamba mtazamaji, wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z, wanahabari wengi walikandamizwa, hata kama mtazamaji ya kwamba watu 50 walifariki kufuatia maandamano hayo. Wengi wa wanahabari waliumizwa vibaya. Naam, aidha mtazamaji, kama unavyo kwenye kiwambo cha runinga yako moja kwa moja tuko nazo picha kutoka kaunti ya Kakamega, pia hapa jijini Nairobi maandamano yameanza mtazamaji, vyombo vya habari au wanahabari wakielekea moja kwa moja hadi katika Jogoo House kuwasilisha ombi lao la kwanza kuhusiana na matakwa ambayo wanataka vyombo vya dola au vyombo vya utawala hapa nchini kushughulikia. Hii mtazamaji ni kufuatia jinsi wanahabari walitritiwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano yaliyoongozwa na kizazi cha Gen Z. Mtazamaji, hapa jijini Nairobi, baada ya kutoka moja kwa moja kutoka jumba la Nation Center, basi wanahabari wataelekea hadi Jogoo House kuwasilisha ombi lao la kwanza, kisha baadaye mtazamaji wataelekea hadi Teleposta Towers kuwasilisha ombi jingine kuhusiana na ni kipi cha mno ambacho kinafanya wao kuandamana. Aidha mtazamaji, picha za moja kwa moja kutoka kaunti mbalimbali kufuatia maandamano yanayoongozwa na wanahabari. Tuko nazo picha moja kwa moja kutoka kaunti ya Kisii. Umesikia kauli za wanahabari ya ni nini kinachofanya waandamane. Aidha mtazamaji, tuko nazo picha kutoka kaunti ya Kakamega. Unayaona mabango hayo yanayowasilisha baadhi ya matakwa ambayo wanahabari wanataka yashughulikiwe mtazamaji. Aidha mtazamaji, pia tuko nazo picha kutoka kaunti ya Nairobi, wanahabari kutoka vituo mbalimbali vya habari pia wakiandamana wakitaka maswala kadha wa kadha yashughulikiwe. Kumbuka kuwa mtazamaji, mwaka huu wakati wa kusherehekea siku ya wanahabari duniani ilisemekana ya kwamba uhuru wa wanahabari umeendelea kushuka kwa kasi mno, taifa la Kenya likiorodheshwa kuwa nambari ya 116, hii ikiwa ni kushuka kwa sababu hapo awali mtazamaji, taifa la Kenya lilikuwa na wingi wa uhuru wa wanahabari, lakini nafasi hii au this position mtazamaji imeshuka kadri muda umekuwa ukisonga. Haya yanajiri mtazamaji hata baada ya Rais William Ruto kutangaza ya kwamba atahakikisha ya kwamba uhuru wa wanahabari umeshughulikiwa vipasavyo. Mtazamaji, kaunti ya Kakamega moja kwa moja mtazamaji, unayaona hayo mabango yakibebwa na wanahabari wakiwasilisha matakwa ambayo yanataka maafisa wa polisi kushughulikiwa. Mtazamaji, baadhi ya matakwa ambayo wanahabari wanataka kushughulikiwa ni kupatiwa ule uhuru kikamilifu, na pia wanahabari wanataka kuwa na ule uwezo wa kuweza kupata taarifa wakati wowote na mahali popote. Na mtazamaji, sasa tunataka turejee hapa jijini Nairobi tukiungana na mwanahabari wetu.